Kamati ya elimu huko Mombasa imekiri kwamba kiwango cha elimu kiko chini na hivyo jitihada zaidi zinahitajika ili kuboresha matokeo ya wanafunzi. Ukosefu wa karo, watoto kutoroka shuleni na kutohudhuria masomo pamoja na wazazi kukosa kutilia mkazo wa elimu zimetajwa kama sababu zinazochangia matokeo duni kila mwaka. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki hivi sasa anaungana nasi ili atupashe mengi tu kuhusiana na hayo.
Pamoja. Juzi tulikuwa na kongamano wiki iliyopita.
Ni katika hafla ya utoaji basari maeneo bunge ya Kisauni, Likoni na Changamwe, kaunti ya Mombasa, ambapo viongozi pamoja na wadau wa elimu walikiri ukosefu wa karo, wazazi kutowajibika na wanafunzi kukosa masomo yamechangia pakubwa kwa elimu kuendelea kuwa chini.
Ona pahali ambapo yaani vijana wanaohusika na ukora na uhuni, basi hapo kuna tatizo la elimu, na hapa Mombasa umeona ile tatizo limekithiri.
Watoto wengi wanatoroka shule na wengine wanaregeshwa nyumbani kwa masala ya lunch program, kwa sababu ukiregesha nyumbani ina maana kwamba wale ambao wameanza kusoma hawatapata masomo, na mwisho wa mwaka kama umeenta wanafunzi 300 kwa mtihani, wote wale 300 lazima wafanye mtihani. Matokeo ya mmoja wao akiwa chini, ina maana wote wanarudi chini.
Kuwa elimu ni muhimu sana. Sisi tuliotoka huko nyuma twajua vile unaweza kupanda. Kwa hivyo tunataka tuhakikishe hakuna mtoto ambaye yuko shule aende nyumbani, na akienda shule aweze kupita.
Viongozi hawa chini ya kamati ya elimu Mombasa sasa wanapendekeza walimu kutowafukuza wanafunzi kwa ukosefu wa karo pamoja na wazazi kuwajibika zaidi ili kuhakikisha wamejituma na kuboresha matokeo ya wanafunzi.
HELB zinaambiwa zitatolewa, ati sijui kulikuwa na kateli, kulikuwa na nini. So if you are removing that, what is your alternative? Where is the alternative you are doing to ensure the 100% transition?
Umoja ndio nguvu. Sote tunsoma. Sasa we are bringing all the skills and education together. Kila mtu atoe maoni yake, tusaidie watoto wetu.
Wazazi wetu waweze kusomesha watoto wao kwa juhudi na kuwapatia moyo na mapema kabisa kuwafanya wawe na malengo kuwa katika maisha yao wanataka kuwa nani. Maanake kama mtu tu anajisomea tu, wakati mwingine hata anafika form 4 hajui yeye anataka kuwa nani, huwa kidogo kuna tatizo hapo.
Walimu pia wametakiwa kupokea mafunzo zaidi hasa kwa mtaala mpya ili kuhakikisha wameandaliwa ipasavyo. Mombasa, Kwale na Kilifi, wanafunzi wengi hawajajiunga na shule za sekondari msingi pamoja na kidato cha kwanza. Kampeni ya kuhakikisha wanafunzi hao Mombasa wamerudi shuleni imeanzishwa rasmi.
Tumepambana na hiyo mambo ya transition, lakini tunasema wakati sisi tunavuta, serikali inajaribu kuturegesha chini, kwa sababu inasema sasa ile subsidy zilikuwa zimewekwa kuhakikisha kuwa fees zimepungua kule secondary school, sasa fees zinaregeshwa vile vile.
Kupitia shirika la TSC ione kwamba wawache kubagua kufanya staffing ya walimu, wapeleke walimu kila mahali, na pia vile vile wapatie fursa walimu wetu waweze kuwa examiners pia vile vile.
Walimu wetu pia they need some skills upgrade. Ushaona, kwa sababu tumeona kwamba masomo yanabadilika. Kwa hivyo wawe wanafanyiwa refresher course mara kwa mara ili kuona kwamba skills zao zinakuwa upgraded ili wafundishe kwa mbinu za kisasa.
Wabunge wa Likoni, Changamwe na Kisauni vile vile wameitaka serikali kukamilisha utoaji fedha za hazina ya CDF, wakihofia huenda wanafunzi wengi wasipokee mgao huu unaolenga kuwapiga jeki kielimu.
Nahimiza serikali iwachilie pesa za CDF kwa sababu wa nchi CDF, kwa sababu saa hizi kuna wanafunzi wa university na colleges hakuna pesa, hakuna njia ya kuwapatia ambao sasa kuendeleza elimu si watoto kufukuzwa, ni kutokuwa shule.
Ikiwa itacheleweshwa zaidi, watu wengi, wanafunzi wengi wataathirika na watakuwa maanake watakatiza masomo yao. So ni muhimu pengine pesa zingine ambazo hazina umuhimu zitolewe ziletwe katika mambo ya basari ili wanafunzi wetu wasikatie masomo yao.
Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.